Seneta wa Bungoma David Wakoli ameitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kituo cha kushughulikia dharura kinajengwa kaunti hiyo. Wakoli alikuwa akizungumza katika uwanja wa Sipala, wadi ya Mihu, eneo la Webuye Mashariki, wakati wa harambee ya kuchangisha fedha za kusaidia familia za waathiriwa 14 waliopoteza maisha katika ajali ya Malaha.
Japo tunaomboleza, japo tunasononeka, japo tunatoa machozi, Mheshimiwa Spika, kuna maswali na majibu ambayo watu wa Bungoma lazima waambiwe, kwa sababu kesho hatutaki tena kupata majanga kama haya hapa Bungoma. Mheshimiwa Spika, katika kaunti zingine kule nje kuna vitu ama idara inaitwa Emergency Operation Center, pale ambapo madaktari, matabibu, polisi, wale wenye wana magari ya ambulance wanakaa na kupanga ili tunapopata majanga kuna watu wa dharura ambao wanafika mara moja na kuokoa maisha ya watu wetu. Yale yaliyofanyika hapa, Mheshimiwa Spika, ni kama wale vifaranga wa kuku ambao kuku ametolewa na vifaranga wanabaki hawajui waende wapi na wamlilie nani. Ningependa kushukuru ndugu yangu Lendrix Waswa. Ulitoa ambulensi zako kwa udhaifu wako kuokoa hawa watu na familia za wengine ambao hawako.
Aidha, Wakoli alidai kuwa hospitali za kaunti hupokea pesa na hivyo zinapaswa kuwa na dawa za kutosha, vifaa vya kuwahudumia wagonjwa na ambulensi zitakazotumika kuwasaidia wananchi wakati wa dharura.
Wale ambao wako hospitali, nataka kushukuru Mheshimiwa Investor. Wewe kijana, wacha investor niongee na yeye. Songa kando. I want to thank Mheshimiwa Investor. Jana usiku na jioni alienda kutembea hapo kwa hospitali na akapata baadhi ya wale waliojeruhiwa wanaenda kununua madawa nje ya hospitali. Mimi naomba serikali, hawa watu wanamtegemea Mungu na serikali, na kama serikali haiwakumbuki, wanataka watu walilie nani? Mheshimiwa Governor, we respect you, but I want to encourage you. Ambia madaktari na wasimamizi wa hospitali, ile pesa ya SHA inakuja kila mwezi, wanunue madawa, watibu watu wetu, waache kuhangaisha watu wetu.
Baadhi za kaunti ambazo zimeshuhudia idadi kubwa ya ajali mwaka huu ni ikiwemo kaunti ya Nairobi, Kiambu, Nakuru, Machakos na Kakamega. Kaunti zingine ambazo zimeshuhudia ajali nyingi ni Bungoma, Makueni, Kisumu, Kilifi, Meru na Nyeri.